Na kwa kweli leo Mungu ametusaidia sana, ni ile ya kusema wow, kwa sababu tuliona uhitaji pale Engutoto Sekondari, watoto walikuwa wanahitaji sare za shule. Kwa hiyo tukafikiri tungetafuta suruali ya 50, 20. Mungu leo ametusaidia, tumepata suruali 97, viatu pea 100, shati 50, sweta 63. Na mimi nafikiri kwa kifupi, kwa sababu imekuwa siku nzuri na furaha, nitoe tu rai kwa serikali kwa kweli kutenga bajeti ndogo kwa kutumia rasilimali za ndani ya wilaya, itenge iwe na mfuko wa elimu ili wale watoto wachanga wenye uhitaji waweze kusaidiwa. Hapo tulikuwa tumebanwa, tumezungukwa na watoto ambao hatujaweza kuwafikia. Huyu kiatu kimefanya nini, suruali imefanyaje, wana uhitaji. Na watoto wengine wanaweza wakaacha shule kwa sababu ya mahitaji. Kwa hiyo kwa kifupi mimi niseme nashukuru, lakini serikali iweke hiyo nguvu, ila niwashukuru wenzangu, kuna Madam Neskar, Madam Agnesi, Madam Neema Melami, kwa kweli wamefanya kazi nzito.
Na sasa tumeanza kazi, japo tulikuwa tunafanya kazi hata kabla tujaanza kusajiliwa. Sisi tulikuwa ni watumishi, tunatumika katika mambo ya jamii. Tumekuwa tukiwasaidia watoto vifaa vya shule hasa wanapoenda kuanza kidato cha kwanza. Tumeanza kuanzia mwaka 2020, tumewasapoti watoto 15, 2021 tukawasapoti 22. Kila mwaka tumekuwa tukisapoti, hadi mwaka huu pia tumewasapoti. Na tumeona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana katika jamii, lakini kiukweli kuna baadhi ya kaya hawawezi kumudu kuwagharamia watoto kupata vifaa vyote vya shule. Kwa shirika la AIDIM tumekuwa tukifanya kazi hiyo ya kusaidia jamii katika kutafuta vifaa vya shule.
Tunashukuru sana shirika la AIDIM Initiatives kwa kutusaidia kutoa msaada kwa watoto wetu ambao wanashindwa kupata mahitaji mbalimbali ya shule ikiwemo ni suruali, shati, viatu pamoja na sweta. Tunawashukuru sana kwani vitu hivyo vitawasaidia waweze kushiriki kikamilifu kwenye masomo yao bila na kupunguza utoro, kwani wanaweza wakawa ni watoro kwa sababu walikuwa wanakosa hayo mahitaji muhimu ya shule. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawaombea Mwenyezi Mungu awabariki ili muda mwingine na wakati mwingine ambao utampendeza Mwenyezi Mungu waendelee kuwasaidia watoto hao, kwani ni wengi wenye mahitaji kama hayo, ikiwa ni madaftari, vitabu na vifaa vingine vya shule. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana shule ya Engutoto Sekondari. Asanteni.
Majina naitwa Jackson Thomas Liza. Tulikuwepo kwenye tukio la kuzawadiwa hapa vifaa vya shule kwa wanafunzi wasiojiweza. Na tunaendelea kuombea watu waliotusaidia hapa vifaa vya shule, endelee kutusaidia. Maana kuna wanafunzi ambao hawajiwezi, wazazi wao hawajiwezi. Maana kuna wanafunzi wengine ambao hawawezi kuendelea na masomo bila hizi vifaa. Pia tunaendelea kuombea Mungu wa watu ambao wanatusaidia katika hizi misaada, na Mungu aendelee kuwasaidia na wengine tena waweze kutudhamini. Asanteni.
Kwa majina naitwa Peter Maganga, ni mwanafunzi wa Engutoto Sekondari kidato cha tatu. Leo tulikuwepo ni tukio la kusaidiwa katika shirika letu la AIDIM, wametudhamini wanafunzi wasiojiweza, wametusaidia baadhi ya suruali, mashati, masweta na pamoja na viatu. Tunawashukuru sana na tunaomba wazidi kujitolea, maana kuna wanafunzi wanashindwa kuendelea na masomo kwa ajili ya mahitaji, wanakosa mahitaji, na Mungu awabariki, waendelee kuwa na moyo kama huo. Tayari.